Elimu ya mantra ni sawa na elimu ya dhikri au utajo wa kile unachokiamini au yule unayemwamini aweze kukupa au kukutimizia kile unachokitaka. Katika video hii nitakuelekeza kuhusiana na mantra ambayo nimewahi kuandika katika blog yangu ambayo ni Yuzira Simin Sarisasi. Katika makala hiyo nilifundisha jinsi ya kufanya mantra hiyo na faida zake, lakini vile vile nilijibu maswali ya watu wengi kuhusiana na mantra hiyo. Hapa nataka nikuelekeze kuhusiana na faida zake, lakini pia tusiangalie tu upande mmoja wa faida. Kila kitu kina pande mbili ambazo ni faida na hasara. Kwa hiyo ukiona faida ni kubwa kuliko hasara basi fanya, lakini ukiona hasara ni kubwa kuliko faida basi usifanye. Hii ni elimu inayohusiana na maneno matano tu ambayo kwayo unaweza kufanikisha chochote unachotaka na unaweza kupata lolote unalolihitaji. Na hii elimu ipo katika vitabu viwili vya uchawi au miujiza au elimu kwa wengine wanavyoita, vyovyote vile utakavyoweza kuita, lakini huu ni uchawi au miujiza ya zama zilizopita ambazo ulifunuliwa kwa malaika wawili ambao ni Haruta na Maruta. Katika video zinazofuata nitakuelekeza kuhusu hawa. Sasa ukiamua kufanya hili, fanya kwa imani yako na wewe mwenyewe na nafsi yako, na hautamdhuru mtu yeyote isipokuwa nafsi yako mwenyewe, kwa sababu hichi utakachokifanya hakina maagano yoyote baina ya nafsi, baina yako wewe na nafsi ya mtu mwingine, na maana ukifanya ni wewe na binafsi yako mwenyewe. Kwa maana hii ni kama kukukumbusha kwamba usije kuomba kwa kutegemea mwingine tofauti na Mwenyezi Mungu. Na sayansi hii haijathibitishwa au kuruhusiwa na dini yoyote. Kwa hiyo ni wewe na roho yako au wewe na Mungu wako na imani yako. Hii inakufundisha tu kama ziada, usije kupindukia zaidi na kuabudu tofauti na Mungu wako. Kujifunza hii elimu ni sawa na kujua kwamba unakuwa unaomba roho, yani kiumbe mwenzako akufanyia au akukidhie hitaji lako. Sasa hapo ndio kwenye maarifa ya kwamba nia na dhumuni lako jinsi utakavyosema ndio moja kwa moja utakuwa umemwabudu au umemtii au kumuomba. Lakini unaweza kukwepa kidogo kwenye nia tu, lakini bado outcome inaweza kurudi pale pale umemtegemea tofauti na Mwenyezi Mungu. Sasa tuchukulie mfano hiki kiumbe ni roho, tukigeuze kuwa mwanadamu. Kwa nini nitakwambia unakuwa kama umekiabudu? Maana yake ukienda na shida kwa mwanadamu mwenye hadhi fulani, ukifika utafika kwa unyenyekevu na heshima na kumuomba unachotaka, na anaweza akakupatia, vile vile asikupatie. Vile vile ukikosea njia sahihi ya kusema utakuwa ni sawa na umemtukuza. Ikiwa umempa sifa nyingi na yeye akakwambia umwabudu au ufanye mfano wa kumwabudu, basi hapo utakuwa umefanya shirki. Mfano hizi kauli ya kuabudu huwa tunasema naomba, nijalie, unijibie, unamtaja Mwenyezi Mungu katika imani yako. Lakini kauli ya kutaka msaada kwa mtu unaweza ukasema naomba, niwezeshe, nisaidie, nimekwama, Mungu atakulipa. Maana yake tayari unakuwa wewe umeshajitoa katika tabia ya kuonyesha kwamba umemwabudu. Hadi hapo wahusika wenye fani hizi watakuwa wanajua tayari wanatakiwa kujikingia wapi na wanatakiwa kukwepa wapi. Lakini mwingine kama hujaelewa unaweza kuacha comment hapo chini nikakuelewesha zaidi. Na kwa asilimia kubwa ya watu wenye matatizo wasiofanikiwa katika maisha, wengi huwa ni kwa ajili ya kukosa maarifa na wengine ni kwa ajili ya kusahau uwepo wa Mungu, ndio maana kujikuta katika matatizo mbalimbali. Sasa kutokana na chanzo ambacho nilikitoa hii elimu, hii ni elimu ambayo ilikuwa ikitumika zamani, lakini pia ni elimu ambayo unaweza ukafanya tumaini au ukataka jambo unalolitaka likatokea kama kwamba umepepesa jicho, yani linatokea katika hali ya kushangaza na linatokea kwa uharaka zaidi. Kwa mfano unahitaji kuleta utajiri, alafu pia unakuwa unachelewa kuja, yani unautaka ule utajiri uweze kuja haraka haraka. Umefahamu maana yake? Au unaweza pia ukawa unataka kuwafanikishia watu wengine, lakini pia inaweza ikawa unahitaji kufanikishia watoto au wajukuu zako katika mafanikio ya kuja kuwa matajiri ama kuwa na elimu nzuri na vitu vingine ambavyo unavyovihitaji. Vile vile katika kufanikisha biashara zako au mafanikio yako, lakini vile vile miradi yako, vile vile katika kuuza. Basi hii ni elimu ya watumwa, yani Waarabu wanaoita khudam, yani mtumishi. Sisi tunaweza kuwaita watumwa kwa sababu Yani ni yule anayetumikia kile unachokitaja, na kile unachokitaja linaweza likawa ni jina, sifa, au inaweza ikawa ni nguvu fulani ambayo yeye pia anaitegemea au ndio anayoiabudu, yani anatii kulingana na kile ambacho wewe unachokitaja. Sasa hii ni elimu ambayo ni baadhi ya watu wanaoifahamu, na wengi wao kwa hali ya sasa hivi ni watu wenye maarifa, yani watu wa maarifa, na wengine ni watu ambao ni waganga, naweza kusema waganga wa vitabu vya kiroho. Tofauti ya mganga na mchawi, maana yake mganga anatumia uchawi ambao ni mweupe, yani miujiza, lakini mchawi maana yake anatumia uchawi ambao ni mweusi, yani uchawi kama uchawi unavyo ufahamu wewe. Sasa katika kuangalia tu faida zake na mambo ambayo unaweza ukayapata ukianza kufikiria sasa hivi naweza nikawa mtu fulani kwa kupitia hii, naweza nikafanya mambo fulani kwa kupitia hii, moja kwa moja utakuta ni kitu ambacho kinakujaribu na kinakushawishi katika kufanya, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya ghafla tu mtu ukawa tajiri kama ulikuwa maskini. Vyovyote vile, elewa ya kwamba kupata utajiri haimaanishi kwamba ndio kupata baraka kwa haraka. Kuna tofauti kati ya utajiri na baraka. Maanake unaweza ukahisi kwamba utajiri wako wewe ndio baraka yako, lakini inaweza ikawa kwamba ukishaupata huo utajiri baadaye ndivyo unavyozidi kujiletea matatizo ya haraka. Yani unaweza ukapata ajali za haraka. Ndio maana kuna sehemu wanafikia wanasema Allahu alam, yani Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua zaidi. Sasa kama unataka uweze kufanikiwa katika hili jambo, basi uwe na utayari na uwe tayari katika kufanya hili jambo. Maana yake utakapofanya hili jambo ni sawasawa na utakuwa unaamsha roho ambaye ile ni roho ya muwakil. Muwakil kwa jina lingine huwa anaitwa muwakilishaji, tunaweza tukasema, lakini pia vile vile katika jina lingine ambalo nimekutajia mwanzo huwa anaitwa khudam. Wa huu utajo ambaye tayari anakuwa yupo tayari katika kuitwa kwa muda wowote, dakika yoyote na sekunde yoyote, ili kuweza kufanikisha lile swala la yule mtu analolitaka. Rahisi sana, sio? Lakini ndivyo ilivyo, ni rahisi. Yani unamuita, unataja hivyo, kisha yeye anakuja anafanya anachokifanya without you even seeing him, anafanya kisha jambo lako linakwenda. Swali la kujiuliza ni kwamba je, uko tayari kujihatarishia kuabudu kisichokuwa tofauti na Mwenyezi Mungu? Je, sio bora zaidi kama utamwabudu Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo unatakiwa ujiulize kwanza kabla ya kufanya hili swala. Lakini kama wewe hujui uwepo wa Mwenyezi Mungu na umeamua kufanya wewe kama wewe, basi fanya. Lakini vile vile unapofanya, jitahidi sana usimshirikishe Mwenyezi Mungu na hichi unachokifanya, kwa sababu ni kitu ambacho utakachoita halafu kitakuja kukufanyia jambo, na moja kwa moja binadamu tumeumbwa na kitu kinaitwa mazoea. Maana yake ukifanya jambo ukiliona rahisi leo, kesho tena utataka ufanye lizidi kuwa rahisi, siku itakayofuata tena utataka ufanye lizidi kuwa rahisi, kutahamaki tayari umesha malizikia huko. Kwa hiyo jitahidi sana kama unataka kufanya hili jambo, basi ujue hasara zake, kisha uangalie na faida zake. Tukizungumzia faida ya hili swala ni kwamba ni kufanikisha kila unachohisi huwezi kufanikisha kwa muda mfupi, lakini hasara zake ni kwamba unaweza ukawa umefanya lakini unaabudu asiyekuwa Mungu, na ndio itakuwa ni tegemezi lako baada ya hapo, kwa sababu wewe utakuwa unafanya alafu baada ya hapo unaona matokeo, utafanya tena. Kwa hiyo hata mambo ya ibada itakuwa yani hauendi sana kufanya mambo ya ibada, kwa sababu unajua kila kitu tayari unacho na una mafanikio. Kwa hiyo hutahangaika tena na ibada. Kwa hivyo ndio maana hizi elimu huwa wanakuwa nazo watu ambao wana elimu za juu kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu, yani watu wanaoamini sana kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe kama una shaka yoyote itakayokuingia kwamba naweza nikafanya nikamkosea Mungu katika hili ninalolihitaji, basi usifanye. Sasa hili na kuelekeza, lengo langu na madhumuni ni kwamba unatakiwa uwe makini na kile unachojaribu kukifanya. Kabla ya kufanya chochote, umakini unatakiwa.
Na pia sio kila sala, sio kila ibada na wala sio kila mantra utakayofanya basi ni nzuri na ipo katika njia ya utukufu. Unatakiwa uchague zile ambazo ni nzuri zaidi na ambazo ziko sahihi zaidi.
Be calm and sleep.
Na lakini pia Mwenyezi Mungu hakuleta mtu duniani kwa ajili ya kuja kuteseka.
Be calm and sleep.
Alimleta mtu kwa ajili ya swala moja ambalo ni kubwa zaidi, ambalo dini zote wanaamini.
Be calm and sleep.
Kwa hiyo hapa naongea na watu ambao ni wa dini mbili tofauti, lakini pia naongea na watu ambao hawana dini. Kwa kama nimesema jambo ambalo katika dini yako utaona nimekwenda vibaya, maana yake nimekwenda tofauti kulingana na mtu mwingine kumuelewesha. Lakini yote kwa yote, hichi ukiamua kukifanya ni kwamba umefanya ni binafsi yako na nafsi yako. Sasa jinsi ya kufanya hili swala, jinsi ya kufanya, utatakiwa useme haya maneno mara tano. Hii mantra imekusanya maneno matano. Yani neno la kwanza ni yuzi, neno la pili ni rasi, neno la tatu ni min, neno la nne ni sari, neno la tano ni sasi. Maana yake yuzi, rasi, min, sari, sasi. Unapokuwa unataja, ukitaja kama hivi mimi nilivyotaja kwa sauti kubwa, maana yake haiwezi kuitika wala haiwezi kujibu. Maana yake hii unatakiwa utaje hali ya kuwa sauti yako iko ndogo. Nini hekima ya kutaja sauti yako ikiwa iko ndogo? Maana yake mwanadamu mwenzio asiweze kukusikia, lakini pia jini au shetani asiweze kukusikia, lakini vile vile anayeweza kukusikia ni wewe na Mungu wako. Tricky question, right? Kwa nini yani nakwambia hili jambo fanya lakini usifanye? Alafu hapo hapo nakwambia tena fanya lakini fanya kana kwamba unamnong'oneza nani? Mungu. Hapo ndo elimu inapokuja. Nini maana yangu ya kukwambia hivyo? Maana yake utakaposema hii ujue kabisa hakuna anayeamrisha iweze kuwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Na vile vile unapoamua kufanya hii, basi jua umefanya jambo unalolihitaji litakuwa kwa wakati ambao wewe unaoutaka, lakini commandment yake yote iko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini nakwambia itakuwa inahusiana na shirki, yani kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwamba unaabudu hiyo kuliko yeye Mwenyezi Mungu? Maana yake utakuwa unafata hii kauli moja tu ndio utaona njia sahihi ya kufanya nini, ya kupatia contact na Mwenyezi Mungu. Umefahamu? Kwa hiyo hii ni dharura. Ukifanya hii katika kusema kwako ukatoa sauti, labda yuzi rasi min sarisasi, yuzi rasi min sarisasi, yuzi rasi min sarisasi, yuzi rasi min sarisasi, yote inakuwa haifanyi. Lakini unaposema uhakikishe sauti unayotumia kuifanya ni sauti ambayo utakuwa unaisikia wewe na roho yako na Mungu wako. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare katika chaneli, lakini endelea kubaki katika chaneli kujifunza mambo mengine mengi ya kiroho.